Kuunganisha padi yako ya PS3, padi ya PS3 na kompyuta yako kwa kutumia Bluetooth bila kutumia waya. Padi hii inauzwa gharama shilingi 25,000. Kwa wale mnaopenda kucheza magame mnaweza mkaipata na mkatumia, na ni vigumu sana kuharibika, sio kama padi inayotumia USB. Unatumia kidogo inakwambia USB not recognized. Kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya nitakuwa uwe na application yako hii hapa. Nitakuwa una download application yako hii kwenye browser yoyote kwenye kompyuta yako. Application inaitwa SCP Toolkit Setup. Una download setup hiyo. Ukisha download hiyo setup itatakiwa install kwenye kompyuta yako. Kwangu mimi nisha install, sitakuwa na haja ya kuinstall tena mara ya pili. Ukisha install application hiyo utatakiwa kuifungua. Itakuja na hizi list 1, 2, 3, 4 mpaka hapa. Hii yote italeta yenyewe ukisha install. Kisha utafungua yenye alama ya flash hiyo, utaifungua hiyo application ndio, na utasubiri ifunguke. Hapo unakuwa padi yako ya PS3 hujaunganisha na laptop yako. Kisha utachukua USB uliyoikuta na padi yako, USB utachomeka kwenye USB port, kisha utaunganisha na padi yako. Utaunganisha na padi yako. Hapo ni kabla ya kuunganisha na Bluetooth ili padi iweze kusoma. Mimi hapa nimeshaunganisha na Bluetooth. Utaunganisha padi yako. Shit. Unaona itakuletea vitu hapo kwamba imesoma. Hapa ni baada ya kuunganisha na USB. Unaona ina flash. Kisha cha kufanya ili iunganishe na Bluetooth ya pad yako, utatakiwa katika hii application, kwa sababu hapa hutumii pad ya PS4, utatoa hii tiki, kisha utakuja hapa utabonyeza, utachagua pad yako, maana lazima itakuwa imesoma hapa. Unaitafuta, unaichagua. Ya kwangu mimi imesoma kama Xbox 360, utamark moja, maana mimi nazitumia mbili, ila nimekuonyesha moja kama mfano. Kisha utaenda kwenye Bluetooth, utaenda hapa kwenye Bluetooth, utachagua, utashuka chini, utachagua Bluetooth ya laptop yako kama ni Intel, ya kwangu ni DW375, utaimark. Baada ya kumark hiyo sehemu ya Bluetooth, utakuja hapa, uta click install. Baada ya kuinstall itakuwezesha, ikimaliza kuinstall utaweza kuchomoa padi yako kama ifuatavyo. Utaweza kuchomoa na kisha itajiunganisha na Bluetooth automatic. Baada ya muda itajiunganisha na Bluetooth. Na ukitaka kuprove kama padi yako kweli imejiunganisha na Bluetooth, utakuja utafungua control setting, control panel I mean. Utafungua control panel yako, kisha utakuja kwenye hardware and sounds, kisha utakuja kwenye devices and printer. Utaona hapa padi zangu mimi zimesoma, maana nimeunganisha zote mbili. Utaenda kutesti kama kweli zinafanya kazi bila kutumia USB. Padi yangu ni hii hapa, na mnaweza mkaona, I mean itakuwa ni ya pili yeah. Mnaweza mkaona hapa inafanya kazi bila kutumia USB port, mnaweza mkaona ya. Asanteni kwa maelekezo zaidi, mnaweza mkatafuta nikawapa maelekezo namna ya kuunganisha padi yako na kompyuta yako bila kutumia USB.